Hasa mwanadamu, angalia udhaifu wako ndugu yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanadamu waliodai ma super powers, ma intelligent, ilmu imefika kila kitu, ametuma kivirus cha corona dunia mzima akaiweka chini, dunia mzima. Hao ma super powers na manuclear na mapesa, economy iliyokuwa na nguvu ya ajabu, kivirus ambacho hakionekani. Misikiti yamefungwa, Ramadhani tumekosa mahali pa kusali, watu majumbani wamuogopa mtu mpaka kusalimia, utaona ana maradhi mabaya, mtu mpaka awe karibu yako unamwogopa. Kivirus ndugu yangu, angalia mwanadamu vile kwa dhaifu, wewe mutakabbir, wewe hivi na kila kitu. Ndio moja akasema, mimi Mungu simwamini, hata kama yuko siamini. Akauliza sababu nini? Akasema mimi simuoni, hatumuoni, tuamini nini kwamba yuko hata hatumuoni. Hasa rafiki yake daktari akampigia simu akamwambia, uko wapi wewe? Akamwambia mimi niko nyumbani. Kwa nini? Akasema kuna lockdown, kwamba kuna hii corona lockdown ita spread, otherwise kila mmoja kae nyumbani. Akamwambia je, waiona hicho kikorona hicho kivirus wakiona? Sikioni, basi hakiko. Kwa ajili ukioni hakiko, si Mungu humwoni, hayuko. Basi na hichi kikorona virus ukioni, basi hakiko, wewe toka tu. Ndio akaanza kurudi nyuma. Hasa ndugu zangu, kuangalia, angalia udhaifu wako na kiburi zote. Wallahi, pumzi dakika 2 peke yake, dakika 3 ikastop wewe, si chochote ndugu yangu, brain itakufa. Baada kidogo utaanza kuparalyze, baada kidogo hutoweza kuzungumza na zile kiburi zako, baada kidogo pengine macho yaende, baada kidogo mwili mzima ugive up na ufe. Breath akitaka Mwenyezi Mungu ni kitu kidogo, unadharau, pengine hata umshukuru Mwenyezi Mungu, hata hujui kuna mwenzako anainunua hiyo oxygen kupata kubreathe, anainunua oxygen, wewe wapumua kwa raha zako na comfortable breathing only. Mwenyezi Mungu akakustopishia dakika kidogo, wewe ushakwenda. Udhaifu.